We call free will.
Kuna kitu ambacho tunaita penda roho,
You do it from the bottom of your heart.
unaifanya kulingana na mapenzi ya roho yako.
Nobody can push you.
Hakuna mtu atakayekusukuma,
Nobody can crush you.
hakuna mtu atakayekulazimisha,
But you feel you want to do it.
lakini unasikia unastahili kuitoa kufanya
It is according to the relationship you have with God.
kulingana na uhusiano ambao unayo na Mwenyezi Mungu.
There is what we call covenant relationship.
Kuna uhusiano ambao tunaita ya agano, uhusiano ya agano.
Covenant relationship. Do you know that there are some people who have entered into a covenant relationship with the devil?
Kuna watu ambao wameingia kwa uhusiano ya agano na Ibilisi,
They are in relationship with the devil.
wakahusiana na Ibilisi,
Not only relationship, but in a covenant.
sio kwa uhusiano tu, lakini uhusiano ya agano.
That's why people, they sacrifice their children.
Ndio maana watu wanatoa kafara watoto wao,
People, they sacrifice their family.
watu wanatoa kafara familia zao, maana aliingia kwa agano na Ibilisi.
Because he was entering into a covenant with the devil. Whenever you see somebody who is entering in a relationship with the devil, it means he's ready to sacrifice anything.
Kila ukiona mtu ambaye anaingia kuhusiana na Ibilisi, ina maana ako tayari kutoa kafara chochote.
Tewali muntu yenna eyayingira mu ndagaano ne Setaani nga tatodde saddaaka.
Hakuna mtu yeyote ambaye anaingia kwa agano la Ibilisi kama hajatoa kafara.
Bw'aba gy'ali mu mbuli.
Kama yuko niambie.
Alo? Kati eri abantu abanaayingira mu ndagaano ne Katonda.
Kuna watu ambao wataingia kwa uhusiano na Mungu, kwa agano na Mungu, kwa agano na Mungu.
Mu ndagaano ne Katonda tojja kuyingiramu na bigambo byokka.
Hautaingia kwa agano na maneno peke yake.
Leka nkubuulire, waliwo ekikuliko, naye baakozesa ndagaano ne balyoka bakikwambaza.
Wacha nikwambie, kuna kitu ambacho juu yako. Wengi walitumia agano ndio wakaweza kuvalisha.
Kuyingiza mu ndagaano
Mtu akitaka kuingiza kwa agano,
nga muli mu nkolagana, mu relationship, alina ekintu kyakuggyako.
mkiwa kwa uhusiano, hakuna kitu ambayo anatoa kwako
Bw'etaba mpaleyo yange
isipokuwa suruali yako ya ndani, inakuwa nguo ya ndani.
eba half pet. Bw'etaba half pet eba nga gwe ow'essente, omuntu ave n'agamba nti mpa ku change,
Isipokuwa hiyo nguo ya ndani shuka, inaweza kuwa pesa. Mtu akwambie nipe pesa, nibadilishie pesa,
n'otoola ssente n'omuwa, n'akwata ssente zino zennyini z'omuwadde n'agenda azikolako n'akusiira.
umtoe pesa umupe, ashike pesa yenyewe ambayo umempa, haenda itendee jambo la kazi.
Waliwo kitegedde omuntu asobola okutwala enusu 1000 lwakusabye n'olumuwa n'agenda akusiiranya bizinensi eya miliyoni ne zifa.
Mtu anaweza chukua 1000 ambaye amekupa ukampa, aenda kutendea uchawi ufanye hasara mamilioni.
Bameka abakkiriza ekyo?
Wangapi wanaamini?
Omuntu asobola kujjako 1000 lwokka
Mtu anaweza chukua 1000 peke yake kwako,
n'agenda luteeka mu ndagaano ne faith gy'alina n'asiiranya bizinensi ya miliyoni 3,
haenda yeye kwa gari na imani ambayo uko nayo, aweze kuangamiza biashara ya milioni 3, hiyo biashara ikauke.
eyo bizinensi n'ekaaba. Okimanyi ng'omuntu asobola okuddira engoye zo z'olwaliramu
Unajua mtu anaweza chukua nguo zako ambazo unagonjekea akuroge,
n'akuloga n'agenda okwekanga nga tofunye, tozaala mwana wadde olunaku olwo,
uende stukia haujaiza hata mtoto mmoja,
naye akozesa point of contact.
lakini anatumia, yani
Teri agenda kuloga nga talina kyakuggyeko.
hakuna atakayekuroga kama ana kitu ambacho ametoa kwako.
Abamu bakozesa saaluuni, n'amanya nti omukyalo ono akola wali enviiri, n'ateesa n'owa saaluuni n'akuggyako enviiri n'azimuwa.
Wengine wanatumia kinyozi, anajua unasikia pale nywele, haina ongea atoe nywele yako,
Asobola n'okwagala n'omugamba nja kuwa emitwalo 10 naye mpa enviiri z'omukazi oyo.
anasema mwambie nitakupa 100,000, nipe tu nywele za mke.
N'akwata enviiri ezo
Ashike nywele
n'agenda azikolemu by'ayagala.
aenda fanye mambo ambayo anataka.
Abamu baana baffe,
Wengine wenu watoto wetu,
omwana yali mugezi mu ssomero naye akaana katandika osiruwala.
mtoto alikuwa mwakili kwenye shule, lakini mtoto alianza kuwa pumbavu.
Waliwo kye baasala.
Kuna kitu ambayo ilifanya, ambayo alifanya kwake.
Kyenva mbakuutira, si buli saaluuni
Sio kila kinyozi
nti ogendamu.
unastahili kwenda huko.
Now, ne Katonda naye, there are some people who can make sure that they relate with God in a covenant way.
Hata Mungu pia, kuna watu ambao wanahakikisha kuhusiana na Mungu kwa njia ya agano.
Nga tojja kuwaayo mwana wo, tojja kuwaayo nga bano abasaddaaka ente
Hautatoa mtoto wako, hautatoa kama watu ambao wanatoa kafara ng'ombe,
ne basaddaaka endiga.
wanatoa kafara kondoo.
Eriyo amakyaki ezikati okukwambulako ebintu bakyasala ndiga.
Kuna makanisa kukuvua vitu bado yanaomba kondoo.
Eyo ndowooza nfu.
Hiyo ni fikira mbaya.
Mwayingiddeko mu makanisa nga basaddaaka era okukwambulako ebintu.
Ushaingia kwa kanisa wanatoa kafara ndio waweze kuvua vitu,
Bayiwa musaayi.
wanamwaga damu,
Bakyali mu kintu kire mu misambo egy'edda, emisambo gisaba musaayi.
bado kwa mapepo ya kitambo yanaomba damu.
Naye kati akaseera ke tulimu,
Lakini wakati ambao tuko kwa sasa, matoleo yetu
our offerings, the one we say free offering,
ambayo tunasema matoleo ya kipenda roho,
ekyo kipima enkolagana ne Katonda.
hiyo inahusiana na uhusiano wako na Mungu.
Olikolagana ne Katonda mu ngeri ya ndagaano oba nedda?
Unahusiana na Mungu kwa njia ya agano au hapana?
Kye bayita free will, nga tokakiddwa.
Hiyo ndio kitu ambayo inaitwa kipenda roho. Haujalazimishwa.
N'okola ekintu omuntu omu abantu 1000 kye bandikoze.
Ukifanya kitu mtu mmoja, kitu ambayo 1000 wangefanya.
Mukama yeebazibwe.
Bwana asifiwe.
The level we need, or where we are going,
Kiwango ambapo tunaenda,
we are reaching on a level of not to be blessed,
tunafika kwa kiwango sio ya kubarikiwa,
eh? But a level for you to be a blessing.
lakini kiwango ya wewe kuwa baraka.
You need to go to a level for you to be a blessing.
Unastahili kwenda kwa kiwango ya wewe mwenyewe kuwa baraka.
Kiba kibi nnyo okubeera mu kyaki ng'eyo naye nga oli kulowooza banampaayo mmeka, pasita anampaayo ssente mmeka.
Ni mbaya sana kwenye kanisa kama hili, lakini wanafikiri watanipa ngapi? Mchungaji atanipa pesa ngapi?
Kiba kitegeeza nti oli mu level yakuweebwa mukisa, naye tonnatuuka mu level yafuuka mukisa.
Ina maana kwa kiwango ya kuwa baraka, lakini bado hajafika kwa kiwango ya kuwa baraka.
Bikkula Exodus,
Fungua Kutoka,
tugende mu njiri ey'olunaku lwaleero.
twende kwa ajili ya siku ya leo.
Njagala bajja wano nga bukyali.
Nataka kuwatoa hapa kama saa bado.
Exodus chapter 25.
Kutoka 25,
Read for me two verses,
soma mistari mbili,
verse 1 and 2.
mstari wa kwanza na wa pili.
Bayibuli egamba, Mukama n'agamba Musa nti, Babuulire abaana ba Isirayiri bantwalire ekiweebwayo eri buli muntu omutima gwe gwe gwagaza, mulitwala ekiweebwayo kyange.
Egambe, the Lord told Moses.
Musumba, nyongere olwokusatu.
Olwokubiri ng'okola oba okomako.
Aha, olwokubiri nkomyeko.
Agambye nti, then the Lord spoke to Moses, saying,
Bwana akanena na Mungu akimwambia,
who gives in willingly
kila mtu ambaye anatoa kwa kupenda moyo wake na moyo wake,
with his heart, you shall take my offering.
mtatoa sadaka yangu.
This was a time they were planning to build a tabernacle,
Hii ni kwa wakati walikuwa wanapanga kujenga madhabahu,
ama maskani ya Mungu,
maskani ya Mungu,
ama hekalu.
hekalu.
Praise the Lord.
Amen.
Baali baliwo engeri y'okuzimbamu eyeekaalu.
Walikuwa wanapanga jinsi ya kujenga hekalu.
Eyeekaalu eno gye baazimbanga mwalingamu ekifo ekikulu ennyo
Hekalu waliojenga ilikuwa na nafasi kuu sana,
kye baatwalangako obudde,
mahali ambapo walikuwa wanachukua wakati wao.
kyekifo ekyatuulangamu endagaano.
Ndio maana ambapo agano ilikuwa inawekwa.
Mu yeekaalu ya Musa bye yazimba, ekifo kye baateekangamu ensanduuku y'endagaano, that place was very important.
Hekalu ya Musa ambaye alijenga, mahali walipoweka sanduku ya agano, hiyo nafasi ilikuwa muhimu sana.
It was a place where they can value.
Ilikuwa nafasi ambayo anaweza kudhamani.
Nobody could go to approach the covenant box
Hakuna mtu alikuwa anaweza kufikia sanduku ya agano kama hauna uhakika na wokovu wako, hauna uhakika na uhusiano wako na Mungu.
when you are not sure with your salvation, when you are not sure with your relationship with God. Where the covenant box was, where the Ark of the Covenant was placed, that's the place where God was sitting.
Mahali ambapo sanduku ya agano iko, mahali ambapo sanduku ya agano iliwekwa, hapo ndio mahali ambapo Mungu alikuwa anakaa.
So here God told the children of Israel to build the tabernacle to be the sanctuary where God is going to sit.
Hapa Mungu anaambia Israeli kujenga hekalu, kukuwa mahali ambapo Mungu atakaa.
This temple you can see here is not the temple where God can sit now.
Hii hekalu ambayo mnaona sio hekalu ambapo Mungu anaweza kaa, lakini Mungu anasema si ndio hekalu na Roho Mtakatifu.
But the Bible says we are the temple of the Holy Spirit. Now God wants your heart that He may take it as a sanctuary where God can sit.
Mungu anataka moyo wako uweze kutoa kama mahali ambapo Mungu anaweza kaa,
And God will never make a sanctuary in your heart until you enter into a covenant.
na Mungu anafanya nyumba kwa moyo wako hadi uingie kwa agano, uanze kuhusiana na Mungu kupitia kwa agano.
You begin relating with God through a covenant relationship. Waliwo sister eyampaddeko obujulizi,
Kuna dada ambaye alinipa ushuhuda,
yafumbirwa nga wa myaka 10 n'eki,
alioleka Alikuwa kwa umri wa miaka 15.
Yaviira mu P7.
Alitokea kwenye darasa la 7.
Naye agamba bw'ati, ekyamuyingiza mu bufumbo buno,
Anasema hivi, kitu ambaye alimuingiza kwenye ndoa,
teyayagalako musajja yamuwasa.
hakupenda mume ambaye alimuoa.
Omusajja ono yamukwana emirundi mingi,
Huyo mume alimtongoza kwa mara mingi, dada akikataa.
ono sisita ng'agaana. Omusajja ono n'akozesa kye bayita eddogo, yamulimba n'abeerako we yamuteeka, n'abeerako n'emmere gye yamuwa okulya.
Huyo mume akatumia kichawi, alimdanganya, akawa na mali ambayo alimweka, akawa na chakula ambayo alimpa kula.
Emmere nno mwalimu kye yali atese.
Hii chakula ilikuwa na kitu ambayo aliweka ndani, na
Sisita agamba olwamala okulya entandika okuyaayaanira omusajja ono,
akaanza kupenda huyu mume,
era n'ava ne mu ssomero ye mwennyini n'atandika okyatula eri baganda be, n'agamba nze nkooye okusoma, ngenda kufumbirwa.
akatoka kwenye shule, yeye mwenyewe akaanza kuikiri kwa ndugu zake, akisema nimechoka masomo, nenda kuoleka.
Ne bagezaako ne bamutaayiza, naye eddogo lyali likola.
Wakajaribu, lakini uchawi ulikuwa unafanya kwa nini?
Lwaki ono yali amaze omuyingiza mu ndagaano?
Alikuwa ashamuingiza kwenye agano.
Mwekyunga ebirooto bye muloota nga mulya emmere,
Mjichunge sana kwa mambo ambayo mnaota mkula chakula.
abamu mukisanyukiramu,
Wengine wenu mnafurahia,
but the enemy is making you to enter into a covenant in the spirit.
lakini Ibilisi anakuletea kuingia agano kupitia roho.
Bw'olootanga ng'oli kulya emmere, especially kye bayita ennyama,
Ukiota kuwa unakula chakula sana sana kitu ambacho inaitwa nyama,
you get a dream when you are eating meat.
upate agano kila nyama, ondoka kwa ndoto, anza maombi, usichukue kitu ya mzaha.
Va mu kirooto ekyo, tandika okusaba, tokitwala kya muzannyo. The devil is making you to enter into a covenant somewhere.
Ibilisi anakuletea kuingia kwa agano mahali fulani.
Sister agambye,
Dada aliniambia
okutandikirawo bagezaako mpaka bwe yabatolokako, n'asiba emigugu n'agenda n'omusajja ono.
kuanzia hapo alijaribu hadi siku aliyohepa, akabeba virago zake akaenda na mwanaume,
Ate agenda okuzibuka amaaso nga waali si waateekeddwa okubeera, ng'azaddeyo abaana basatu.
anaenda kufunguka uso kama mahali alipo sio mahali anastahili kuwa, kama siasa watoto watatu.
Alo, ddogo kye bayita covenant.
Uchawi, kitu ambayo inaitwa agano.
Ekibuuzo kyange kiri kimu, obanga Setaani alina amaanyi mu ndagaano,
Ikiwa shetani ana nguvu kwa agano, na Mungu ana nguvu gani?
Katonda alina maanyi ki? Katonda alina amaanyi. Buli lw'osalawo n'oyingira mu ndagaano ne Katonda bw'oti,
Mungu ana nguvu. Kila ukiomba ingie kwa agano na Mungu,
ono kyabadde atusomesa, you will get security.
unapata ulinzi.
Kyava Mukama agamba Musa
Ndio maana Mungu anamwambia Musa,
ng'ali kulaba yeekaalu
anaona hekalu bado itajengwa,
tenazimbibwa, essanduuku y'endagaano tenaweetuula.
sanduku ya agano ina mahali pa kukaa
Okusinziira ku ndagaano empya, endagaano yakyuka.
kulingana na agano jipya. Agano ilibadilika, alisema tabadilisha, tabadilisha agano yangu, itakuwa kama agano mzee.
Agamba ndikyusa endagaano yange, teribeera ng'endagaano enkadde. Ku luno kye ngenda okukola, ngenda kuddira amateeka nga teeke mu mitima gyammwe
Mara kidogo tachukua amri ziweke kwa roho yenu
agaali mu bokisi.
ambayo ilikuwa kwenye sanduku.
Katonda ali kukyusa ekyo.
Mungu anaibadilisha.
Mukama teyakyusa mateeka, yakyusa kifo ky'amateeka
Mungu akubadilisha amri zake, abadilisha mahali pa amri ambapo inastahili kuwa, ambayo ilikuwa kwenye sanduku akaziweka ndani ya mtu,
mwe gabeera. Agabadde mu kibokisi n'agateeka mu muntu. Why? Katonda ayagala akolagane naawe nga ggwe.
sababu Mungu anataka uhusiano na wewe kama wewe.
Muve mu bino tugamba Jackie yeediimye nange kaneediime.
Mwachana ile mseme Jackie, Jackie ndiye aliyekuleta, unahudumia Jackie.
Jackie yakuleeta, Jackie gw'oweereza nayo ne Katonda.
Uhusiano wako na Mungu,
Bw'aba Setaani asobola okuwunza omuntu.
ikiwa shetani anaweza kusubaisha mtu,
Njagala naffe waliwo abantu abaalaluka mu Katonda
kuna watu ambao waliruka anaweza fanya kitu,
ng'asobola okukola ekintu, naye nga ono ekimusindise ki?
lakini kitu ambaye msukuma nini?
Ndagaano gy'ayingiddemu nani?
Ni agano ambayo ameingia na Mungu.
Ky'obalaba nti waliwo omuntu asobola okukola ekintu,
Ndio maana unaona kuna mtu ambaye anaweza fanya kitu,
mwena ne mukwatako, naye kati ono lwaki akola ekintu?
ni wote msema kusema kwa nini anafanya hivi?
Kubanga amanyi w'atuuse ne Katonda we,
Kwa ajili anajua mahali ambapo amefika na Mungu wake,
amanyi w'atuuse mu nkolagana ne Katonda,
anajua mahali ambapo amefika na uhusiano yake na Mungu, anajua kitu ambacho anafanya.
amanyi ky'alikola. Waliwo omukwano gwe kye gumusindika.
Kuna ile upendo wake mahali na msukuma
Abakyala mukimanyi bulungi ng'omusajja omuloze omukutte obwongo, ng'omuliisiza by'omuliisa ne bikwata obwongo bwe, buli ky'ogamba agamba yes.
wake, mnajua vyema Mume umemroga, umechukua akili zake, umemlisha vyote, ikashika akili zake, kila kitu ambacho nasema ndio.
Naye ate jjukira ebyo bimala ne bikukyukira,
Lakini kumbuka, hiyo inamalizika kubadilikia mwenyewe,
bimala ne bikola.
inamalizika pinduka.
Ky'ova olaba abamu otuuka ekiseera obufumbo ne bukutama, n'owulira nga ebintu tebigenda bulungi, n'oyagala ova mu bufumbo naye nga tokyasobola, kubanga gwe wasooka okulogaloga omusajja oyo nga tomanyi nti ebintu birikyuka.
Unafika wakati ndoa ikakusinya, ukaona vitu haziendi sawa, ukapenda kutoka kwa ndoa lakini hauwezi, maana wewe ndio utakuja mume kama bado hujaita mtu kubadilika.
Oba oyingira mu ndagaano ne Katonda,
Wewe uhusiano na Mwenyezi Mungu.
Mukama asobola okuzunza omuntu n'amubuza emirembe, naye ng'agimubuza ku lulwo.
Mungu anaweza zungusha mtu, hampoteza amani kwake, lakini ampotezea amani sababu yako.
Waliwo abantu nga Katonda yabawa obugagga bwo buli mu mikono gyabwe,
Kuna watu ambao Mungu aliwapatia utajiri kwa mikono zao, lakini kupata hizo hazina, ingia kwa uhusiano na Mungu.
naye gwe okufuna obugagga buno yingira mu ndagaano ne Katonda, Katonda mwennyini awalule atewaanye omuntu.
Mungu mwenyewe avute, asumbue mtu.
Mumanyi nga relationship ezisinga bungi zikutuse lwa ddogo,
Uhusiano mingi zimekatika sababu ya uchawi,
zikutuse lwa ddogo.
zimeisha sababu ya uchawi.
Gw'oli awo oli ku musajja, musajja atuuse amwezi kiki?
Uko hapa ati mwanaume mwanaume nini?
Ate kankubuulire, tonama tona buli baawo lwalitegukako bw'ati
Kila mwaka akitoka hivi
n'afunako omukyala ow'ebweru
apate mke wa nje
okumuza,
kumregesha,
oteekwa okufuba nnyo,
unastahili kupambana sana,
oteekwa ofuba.
unastahili kupambana.
Kye njogera nkitegeera.
Kitu ambacho naongea naelewa,
Ojja kukaaba amaziga oyombe, naye gwe mwennyini olukomera waluggyawo.
utalia machozi, ugombane, lakini mwenyewe ulitoa ulinzi.
Kati covenant eteeka security ku bizinensi yo nti omulogo ne bw'aliroga amala budde.
Agano inaleta ulinzi kwa biashara yako. Hata mchawi akiroga anamaliza wakati.
Katonda ng'ateese security ku bulamu bwo, mujjawo ne bw'alikuloga amala budde.
Mungu akiwa ameweka ulinzi kwa yako, hata mke mwenza akiroga anamaliza wakati.
Katonda ng'ateese security ku bulamu bwo, tewali mulogo agenda kukyusa.
Mungu akiwa ameweka ulinzi kwa yako, hata hakuna mchawi atakayekubadilisha.
Will offering
Kitu ambayo inaitwa kujitolea kipenda roho
ejja lwa ndagaano gy'olina ne Katonda wo,
inaletwa na agano ambayo unayo na Mungu wako.
n'ogamba nze nsazeewo okuweereza Katonda ne bye nnina, nsazeewo.
Useme nimeamua kumtumikia Mungu na mali zangu, nimeamua.
Ate kankubulire, buli ky'osalawo okuweereza Katonda nakyo, ekyo Mukama akikubyamu, akikulaakulanya.
Wacha nikwambie, kila ukiamua kumtumikia Mungu nayo hiyo kitu Mungu anapigisha, anaikuza.
Yesu yeebazibwe.
Bwana asifiwe.
N'abagamba munzimbire yeekaalu,
Akawaambia mjenge hekalu,
naye yagamba esente ekiweebwayo kijje ku bantu abo bokka
akisema sadaka itoke kwa wale watu peke yao ambao wako tayari na mioyo zao, hao peke yao utoke peke yao, hao wasio tayari waache.
abali willing n'emitima gyabwe, oba ojjako kyokka. Abo abatali willing baleke. Abooluganda kambabuulire, kiri gy'oli, kubanga eriyo abaafuuka kwegamba ng'obwavu bwafuuka part ku ggwe,
Amen. Ni kwa upande wako. Kuna watu kama umaskini badilika kipande yako, hautaki kutoka umaskini, unafurahia kwa umaskini.
toyagala nakuvaamu, obusanyukiramu. Waliwo abantu ng'osanyukira okusabiriza, ekiri part ku bulamu bwo, era nga ne bakuwa omulimu tosobola, oli kwagala kusabiriza.
Kuna watu unafurahia kuombaomba, iko upande kwa mwili yako, hata ukipewa kazi unataka kuombaomba.
But listen to me, tuteekwa okyusa endowooza.
Sikiza, unastahili kubadilisha fikra.
Leka tubuulira kika kya wammwe, leka tubuulira nti baayavuwala.
Wacha kuambia kabila wacha kuambia ni maskini.
Katonda asobola okukyusa background yo, n'akyusa obugagga, n'abujja mu mikono gy'abanaggwanga abaayingira mu ndagaano ne Setaani, n'abuteeka mu mikono gyo.
Mungu anaweza kubadilisha historia yako, akabadilisha utajiri, akaingia kwa mikono za wanadamu, akaingia kwa mikono ya shetani, zikawa kwa mikono zako.
Bayibuli egamba nti omubi alikuŋŋaanyiza omutuukirivu,
Biblia inasema mubaya atakusanyia ule mtakatifu,
omutuukirivu n'ajja atwala entuumu.
mtakatifu akuja achukue.
Njagala olabe, mukimanyi ebintu ebyandibadde naffe kati biri mu nsi.
Nataka muone vitu ambavyo vimekuwa vyetu viko kwa dunia.
Amiina, biri mu nsi.
Amen. Viko kwa dunia.
Kyewandibadde oyagala kirina malaaya.
Kitu ambayo ungependa ina kahaba.
Gwe emirundi emeka gy'ogenda mu saluuni?
Mara ngapi unazoenda kwenye saluni?
Abamu mulinda Christmas na Easter.
Wengine mnangoja sikukuu peke yake.
Tolina ngeri egenda kumatiza malaaya kati.
Hakuna haja ya kwenda kurudisha mkaba.
Nga yatuuka wali n'agamba nti emmere ekiro y'embizzi ndye,
Yanafika pale anasema nipe kila nguruwe.
nga gw'oli ku mukene osiika.
Unakula omena.
Teri ngeri gy'ogenda mumatiza nga muli ku muzigo gumu.
Hakuna siku utakayemwambia kama mnapanga.
Wateekwa okubeerawo ekintu ekikyuka mu bulamu bwo.
Inastahili kuwa na kitu ambayo inabadilika kwa maisha yako.
Waliwo omukyala omu bwe twali tupangisa, omulyango gwange gwali gutunulidde mu mulyango gwe.
Kuna mke mmoja tulipokuwa tunakodesha, mlango yake ilikuwa inaangaliana na yake.
Joshua oyo yali muto we najjira okutandika ekyaki wano.
Huyu Yoshua alikuwa mdogo. Nilipokuja kwanza kanisa, Yoshua alikuwa mdogo.
Joshua yali akyali muto. Kati omukyala ono kye yakola, bwe yalabanga nga pasita tubonaabona nnyo,
Huyu mke kitu aliyofanya, alipoona mchungaji tunahangaika sana,
baawe bw'aleeta enkoko oba kyannyanja, yali atera nnyo okisiikira mu mulyango gwaffe, ng'ava eri n'akisiikira wano.
mume wake akileta kuku au samaki anakarangia kwa mlango wetu, anatoka huko anakarangia kwa mlango wetu.
Olumu maama w'abaana yali amayagala mulumba, ne mugamba, lwaki olumba oli?
Siku moja mama watoto alikuwa anataka, nikamwambia kwa nini ndio maana wewe wacha fanya kitu ambacho
Muleke akole ky'ayagala. Ffe tumanyi Katonda gwe tulina.
hatujui Mungu ambaye tuko naye.
Naye njagala kusesa, nava mu kipangisa ne ndekamu omukazi oyo nga bakyapangisa.
Nataka kuchekesha. Nitoka kukodesha, nikamwacha kwa kukodesha.
Teri Katonda gw'okola naye endagaano mu bintu by'olina n'osigala kyekimu.
Hakuna Mungu anafanya agano kwa mtu ambaye uko navyo, ubaki wa sawa tu.
Our God is able.
Mungu wenu anaweza.
Once you make a covenant with God, as Anna did,
Wewe ufanye agano na Mungu kwa mahitaji nyingine.
Kaana yakola endagaano nga mugumba tazaala,
Hana alifanya agano, alikuwa tasa kama hazai, alikuwa amechokozwa na mke mwenza, kila wakati anatusiwa, ikakuwa zaidi kwake, akaendea Mwenyezi Mungu, hakuomba maombi,
bajoogeddwa ne mujja we. Buli kaseera mujja wa muvuma ne kimuyitirirako n'alumba Katonda. Teyasaba ssaala yeri awo, yasaba ssaala ya ndagaano, n'agamba, Mukama, olijjukira omuzaana wo n'omuwa omwana w'obulenzi, ndimuzaayo mu yeekaalu n'akuweereza.
aliomba maombi ya agano akisema, Mungu kumbuka mtumishi wako, ukimupa mtoto namrudisha kwenye hekalu akutumikie.
Kaana teyayagala mwana, yayagala ekivume kimuveeko, naye ng'omwana wakuweereza Katonda.
Hana kutaka mtoto, anataka lakini mtoto alikuwa kumtumikia Mungu.
Where are the people who will say, nkooye obwavu, Mukama mpa ssente naye nga zakuweereza?
Watu wako wapi ambao nimechoka maskini, nipe pesa lakini nakutumikia.
Obeera ne ssente naye nga kugamba zakuweereza Katonda.
Uko na pesa lakini nikamtumikia Mwenyezi Mungu.
Mukama yeebazibwe.
Bwana asifiwe.
Obwavu bukuveeko.
Umaskini kuondokee.
Aligamba kati munkolere yeekaalu.
Anasema mnijengee hekalu.
Abali abadde omutima oguli willing.
Wale ambao wana mapenzi yao tutoke kwa matoleo kila siku hizi.
Tuve ku biweebwayo ebya bulijjo. Omuntu ayingidde mu ndagaano ne Katonda ava ku common offering,
Mtu ambaye ameingia kwa agano na Mwenyezi Mungu anatoka kwa matoleo ya kawaida.
this daily offering, common offering, ne wabeerawo ekintu ekipya ekimwawula ku balala, ekimwawula nti ono wa ndagaano.
Hii matoleo ya kawaida ikawa na kitu mpya ambayo inamtenga na wengine, ambayo inamtenga tu ni agano.
For example, omusajja gwe bayita gundi Ibulayimu, Katonda okumugamba nti mpa Isaac,
Kwa mfano, Mungu ambaye anaitwa Ibrahimu, Mungu kumwambia nipe Isaka, Mungu hakutaka Isaka.
Katonda teyayagala Isaaka. Waliwo kye yayagala mu mutima gw'omusajja ono.
Kuna kitu ambacho kwa roho ya huyu Abrahamu.
Kyava akeera ku makya n'amanya nti nze nawa Isaaka, nawa Ibulayimu omwana.
Ndio maana wako asubuhi anajua mimi nimempa Ibrahimu mtoto.
N'ajja ekiro mu kirooto n'agamba Ibulayimu, mpa omwana wo.
Akuja usiku kwa ndoto akamwambia Ibrahimu, nipe mtoto wako.
Ibulayimu, Bayibuli egamba n'asituka n'atikka omwana enku n'ekiso nga bakirina n'ekibiriiti nga weekiri, baba batambula nga bagenda, omwana abuuza taata we.
Ibrahim, Biblia inasema kama akabeba mtoto na ukisu kama nayo na kibiriti, walikuwa anatembea akienda. Mtoto akamuuliza babake, inamaanisha nini?
Kitegeeza ki? Katonda yalinda Isaaka n'atuuka okwogera, n'alyoka amusaba, wali owaddeyoko saddaaka naye ng'egenda eyogera.
Mungu alikuwa na akafika akaongea, akamwomba, ushaitoa dhabihu kama nafsi inaongea.
Katonda tayagala saddaaka etayogera.
Mungu hataki dhabihu isiyoongea.
Omwana n'abuuza taata we, taata, ndikulaba enku, ndikulaba omuliro, naye saddaaka eriwa?
Mtoto akamuuliza babake, baba, naona kuni, naona moto, lakini dhabihu iko wapi?
Ibulayimu n'amugamba, Katonda ajagabirira.
Baba akamwambia Mungu atatoa.
Kyomulaba nti ne Kaana bw'azaala Samwiri, waakulira n'atandika okwogera.
Ndio maana hata Hana aliposa Samueli kufika pia anza kuongea
Awo gundi Kaana waddira Samwiri n'amuwaayo mu yeekaalu.
hapo, Hana ndio kuchukua Samueli akamtoa kwenye hekalu.
Omanyi ng'omwana ayogera akusanyusa.
Mtoto anayeongea na kufurahisha sana.
Omwana ng'atandise okwogera, abazadde ndowooza mumpagira, omwana ng'atandise okwogera asanyusa,
Mtoto akiwa ameanza kuongea, wazazi mnanisadikia. Mtoto akiwa ameanza kuongea na kufurahisha sana, hautaki atoke mahali aliko, lakini hapo ndio mahali ambapo Mungu anamtaka.
toyagala ave waali, naye ate awo Katonda wamwagalira. Katonda ayagala nnyo saddaaka gy'otwala ng'eyogera.
Mungu anataka sana dhabihu ambayo unatoa ukiongea, unatoa ukinung'unika, unatoa ukiona haiwezekani,
Otwala weemulugunya, otwala muli owulira nga tekisoboka, ye kino Owaddeyooko, naye nga ddoboozi lya Katonda lirikusindika, si pasita.
Ushaitoa, lakini sauti ndio inakusukuma, sio mchungaji.
No, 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 naye nga waliwo eddoboozi.
Hapana, kuna sauti.
Wali okozeeko omulimu.
Ushaifanya kazi.
Nze baneka mbabuulire, njagala obuweereza,
Wacha niwaambie, nataka huduma, naipenda.
mbwagala olw'ensonga eri emu, mmanyi Katonda gye yanzija.
Sababu ni moja, najua mahali Mungu alikonitoa.
Abooluganda kambabuulire, singa sikuweereza Katonda nandibadde nafa dda,
Ndugu zangu, wacha niwaambie, singekuwa kumhudumia Mwenyezi Mungu, ningekuwa ni siasa zamani,
naye Mukama namuwa obulamu bwange ne Mugamba, "I will serve you."
lakini Mungu nilimpa maisha yangu, nikamwambia Mungu nitakutumikia.
Neebaza Katonda kubanga n'abaana Mukama agenda azibula abaana bange obwongo nga bategeera lwaki wendi ku nsi,
Na mshukuru Mungu hata watoto. Mungu anaendelea kufungua watu wangu akili, wakijua kwa nini niko duniani.
kubanga abaana kikulu.
Maana watoto ni kikwazo.
Omwana nga takutegedde, muyinza olwana, asobola okulemesa okuweereza Mukama.
Mtoto akiweza kuelewa anaweza kuzuia kumtumikia Mungu.
Eh?
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Bwana asifiwe.
Omwana nga takutegedde,
Mtoto akiwa hajakuelewa
oyinza okutula waka, mwana wange anti omanye
unasema acha mtoto wangu najua.
n'abamu muli kulemererwa okuweereza Katonda
Wengine mnashindwa kumhudumia Mwenyezi Mungu sababu mnafikiria upande wa watoto wenu.
kubanga waliwo bye mulowooleza abaana bammwe. Naye kankubuulire, Katonda tabeerangako musiru.
Wacha nikwambie, Mungu hajawahi kuwa mjinga.
Tosobola yingira mu ndagaano ne Mukama, Mukama n'atakukolera.
Hawezi ingia kwa agano na Mungu, Mungu asikose kutendea.
Katonda ajja kuzunza omuntu yenna.
Mungu atazungumza mtu yeyote.
Gw'olowooza kiki ekyakutte bbaawo n'akuweereza school fees?
Unadhani nini iliyesika mume wako kusukumia karo?
Saala yasabye.
Ni maombi. Aliomba.
Nagambye wano abantu ne bagamba Mukama ali kusumulula favor
Niliambia hapa watu, nikiwaambia Mungu anafungua kibali maisha mwenu.
mu bulamu bwammwe. Waliwo ekigenda okukolebwa ekitali kya bulijjo, ekitali kya buli eyo favor.
Kuna kitu ambacho itatendeka isiyo ya kawaida.
Bwe tuwulira obujulizi nti ebintu byavudde China, kye babadde balowooza okugula, kye babadde balowooza okukola, oli omuntu yakibakoledde.
Kibali. Tukitoa ushuhuda vitu zimetoka chini. Kitu ambacho alikuwa anafikiri kununua kitu ambacho alikuwa anafikiri mtu aliyofanyia.
Bayibuli kyeva egamba, mujje munywe awatali bigula,
Biblia ina maana nasema mkuje munyweni bila malipo.
mujje mulye awatali bigula.
Mkuje mkule bila malipo.
Waliwo ebintu by'osasula naye nga Yesu yabisasula dda.
Kuna vitu unazolipa, lakini Mungu anasema Mungu anahitaji ni kuingia kwa agano yake.
Kye weetaaga kwe kuyingira mu ndagaano ye, Yesu asobole okukola omulimu.
Mungu aweze kufanya kazi.
By'otandiguze balikuguza ebyasasulwa edda.
Unanunua vitu ambavyo ungenunua, wanakuuzia vitu zilizolipa kitambo.
Ky'oba olaba babaguza n'amafuta.
Ndio maana mnauziwa hata upako.
Amafuta gano bw'ogatwala mu nnyumba, bajja kuguza amafuta lwa busiru.
Hii upako ukipeleka kwa nyumba watakuzia upako sababu ya upumbavu.
Gamba muno nti amafuta gasasulwa dda.
Ambia mwenzako upako ililipwa zamani.
Haleluya.
Amen.
Pasita ali kwonoona ddiiru y'abannabbi, nja gyonoona.
Mchungaji anaharibu injili ya Mungu, nitaharibu.
Abaaliyo ku lumbe mwawulira,
Waliokuwa kwa matanga mlisikia.
nabuulira enjiri nakati abantu gye bakyayogerako buli wendi kutuuka.
Nilihubiri injili ambayo watu bado wanazungumzia kwa sasa.
Nabagamba muleme tugatta na bannabbi
Niliwaambia mwache kutunganisha na manabii.
bano abakozesa emisubaawa, simanyi kola bwoti, leeta olugoye olumyufu.
Hawa wanatumia msibao, sio watu leta nguo nyekundu.
Katonda bw'aba ayagala okukolera teyeetaaga buyambi bwo, kyeyeetaaga mutima gwo nakuyingira mu ndagaano naye.
Mungu alikuwa anakutendea. Hahitaji usaidizi wako. Anahitaji roho yako na kuingia kwa agano naye.
Kiri gy'oli osalewo.
Niko upande wako kuamua.
Gamba haleluya.
Haleluya.
Abayindi baakola endagaano ne Katonda waabwe.
Wameja kufanya agano na Mungu wao.
Teri muyindi agenda kugulawo dduuka nga tasoose kuwongayo bakatonda.
Hakuna mwindi atakayefungua duka kama hajatengeneza viumbe kwake.
Teri muyindi agenda kulya mmere mu supamaketi gy'alimu nga tanatwala ku kyoto.
Hakuna mwindi atakayekula chakula kwa sababu kitu moja kabla hajapeleka kwenye madhabahu.
By the way, kankubuulire, supamaketi zonna ez'abayindi mulimu ekyoto.
Duka zote za Wahindi ina madhabahu.
Asooka kiwa kuteeka wali mmere,
Anatangulia kuweka pale chakula
n'alyoka ajja akola emirimu.
ndio akuja afanye kazi.
Leero abantu tetussa mu Katonda kitiibwa,
Siku hizi watu hawaheshimu Mwenyezi Mungu.
naye kankubulire, yiga okussa mu Katonda ekitiibwa ne by'olina.
Wacha nikwambie, jifunze kumheshimu Mwenyezi Mungu na mali zako.
Ojje naye ng'ozze kussa Katonda kitiibwa, ojje n'akapapula kano naye nga you have come just to respect God.
Ukuje lakini umekuja kumheshimu Mungu. Umekuja lakini umekuja tu kumheshimu Mungu.
Toze gula Katonda, toze bribinga Katonda, naye oze kusinza Mukama.
Haujakuja kununua Mungu. Haujakuja kupewa Mungu pesa. Lakini umekuja kumwabudu.
Oba akuwa oba takuwa, your purpose is to worship him.
Hawana kupa, hawakupi. Kusudi lako ni kumwabudu.
Leka mbabuulire, teri kibuga kirina bugagga
Wacha niwaambie, hakuna mji ambaye ina utajiri kama Busia.
nga Busia. Ekyo oba ogaana oba okkiriza, ekibuga kino kirina ssente, naye ssente ziri mu bantu abatono
Hauna kata, haukubali. Hii mji ina hela, Lakini hela ziko kwa watu wachache
abaakola endagaano ne Setaani
ambao walifanya agano na Ibilisi,
ne basobola okuba nti kwegamba bayo obugagga buli mu mikono gy'abantu batono nnyo
hazina zikaweza kwenda kwa mikono za watu ambao walitoa hii
abaawongayo ekibuga kino ne bakiyingiza mu ndagaano ne Setaani.
wakaingiza kwa agano na Ibilisi.
Batono nnyo be balina ssente, naye wabeerawo abalokole abanaazibuka amaaso ne bagamba naffe twagala kuyingira mu ndagaano ne Katonda.
Ni wachache wenye pesa, lakini kwa wokovu ambao wasema tunataka kuingia kwa agano na Mungu, utaona matokeo.
Ojja kulaba ekinaavaayo. Bwe batalokoka bajja kufa.
Wasipookoka watakufa.
Gwe genda obabuulire, naye kankubuulire, omuntu yenna yeyingira mu ndagaano ne Setaani ne wabeerawo ekkanisa ezuukuka okubanja obugagga, okuclaiminga ebyaffe, tetubibanja na mumwa.
Gende waambie, mtu yote anayeingia kwa agano na Shetani, ikawa na kanisa ambayo inaibuka kudai hiyo hazina, kukusanya zetu, hatudai kwa maneno.
Ba bino bye baatuyigirizanga, ng'osiŋŋaana ennyumba y'omuntu nga mulimu TV,
Wacha sisi waliotufunza. Ukutana na nyumba ya mtu kama iko na TV, unarudi pale TV.
ng'agenda awali TV, Mukama, I claim this.
Mungu wangu na tabiri.
Mukwate kampe TV yo.
Wewe unatabiri TV.
Ebyo biveeko bulaza.
Achana nayo ndugu. Amen.
Kyusa endowooza,
Badilisha fikra.
ozimbire Mukama, obeere ne kyosupportinga.
Ujenge Mungu. Ukuwe na kitu kusaidia.
Abooluganda, kambabuulire, singa tuzuukuka, tewali kifo kyandibadde kyeyagaza nga kyaki,
Tukiepuka, hakuna mahali ambapo palikuwa napendeza kama kanisa.
tewali kifo kyandibadde kyagala kubeerwamu nga kyaki.
Hakuna mahali ambapo watu wangependa kukaa kama kanisa.
Naye abantu lwakuba tetunakizuula, buli kalungi konna kandibadde kaggwera mu kyaki wano.
Lakini hakuwa bado mjagundua kila mema ingekuwa kwa kanisa, yaani yangekuwa kanisani.
Designs zonna zandibadde ziri mu kyaki. Naye lwakuba abantu tulina ebirowoozo byaffe, bw'okola kino oli kugaggawaza gundi,
Lakini ya kuwa watu tuko na fikira zetu. Ukifanya hiyo unatajirisha fulani,
oli kugaggawaza fulani, oyo yagenda okufunamu.
unatajirisha fulani sana sana, mnasema wachungaji, yeye atapata.
Abooluganda, tugezeeko nnyo tukole nga Musa bwe yakola.
Ndugu zangu, jaribuni sana tufanye jinsi Musa alivyofanya.
Juzi wiiki ere yagwa, nabadde mbulira abantu, abaana ba Isirayiri Katonda yabawa favor eyali ekyusa Abamisiri obwongo bwabwe ne basobola okuba nti bajja kuwa Misiri ebyo beetaaga.
Wiki iliyopita nilikuwa nawaambia watu wana wa Israeli, Mungu aliwapa kibali ambayo ilikuwa inabadilisha Wamisri, ilikuwa inabadilisha akili za Wamisri, wakaweza kutoka kwa Wamisri vitu ambavyo wanataka.
Katonda yakyusa obwongo bw'Abamisiri kubanga yali awadde abaana ba Isirayiri favor.
Mungu alibadilisha akili za Wamisri, maana alikuwa amepatia wana Israeli kibali.
Lwaki yabawa favor?
Kwa nini anawapa kibali?
Baalina saddaaka gye baatuwa.
Walikuwa na dhabihu ambayo walitoa, kila boma ilikuwa na kondoo, wakapaka damu kwa milango zao.
Buli maka gaasala endiga ne gasiiga omusaayi ku nfino z'ennyumba zaabwe. Endiga gye baasala ye yaleetera Katonda n'akyusa obwongo bw'Abamisiri
Kondoo zokata iletea Mungu akabadilisha fikra za Wamisri, wakawapa mahitaji zao, walitoka Misri na hazina mingi, lakini kwa upumbavu wao na kutokujua, walipofika kwenye jangwa wakaona Musa amechelewa kwenye mlima, wachukua hizo hazina, wakasema, Aroni, bali tutengenezee Mungu,
ne babawa bye beetaaganga, ne bava e Misiri n'obugagga bungi. Naye olw'obusiru n'obutamanya, bwe baatuuka mu ddungu ne balaba nga Musa aluddeyo ku lusozi, baddira ebyobugagga bino ne bagamba Alooni, tukoleremu Katonda, kubanga Musa yatujja mu nsi yensi etumumanyi.
maana Musa mwenye alitoka tumjui.
Alooni naye olw'obusiru n'abagamba muleete earrings ne necklace eza zaabu bye baalina bye yabaggyako n'abakoleramu ennyana, ne batandika okusinza ennyana.
Aroni pia sababu ya upumbavu akaambia, mlete hizo vitu za dhahabu ambazo alikuwa nazo, alitoa kwao, akawatengenezea kiumbe ya mtoto wa ng'ombe, wakaanza kuabudu hiyo kiumbe ya mtoto wa ng'ombe.
Nagambye abantu kibi nnyo Katonda okuwa ebintu n'otandika osinza ebintu ebyo.
Niliwaambia watu ni mbaya sana Mungu kupa vitu ukaanza kuabudu hizo vitu.
Kanjogere na bano ndowooza.
Wacha niongee na hawa.
Kibi nnyo Katonda okuwa ssente, ssente nefuuka Katonda wo.
Ni mbaya sana Mungu kupa pesa, pesa ikawa Mungu wako.
Kibi nnyo osaba Katonda akuwa omwami, omwami n'afuuka Katonda, n'olekera otrustinga Katonda ne weesiga omwami.
Ni mbaya kwamba Mungu akupe mwanaume, mwanaume akuwe Mungu. Uachie kumwamini Mungu, uanze kumwamini mume wako, utachanganywa tu.
You are going to be disappointed. Kasita oddira obwesige bwo
Ukichukua uaminifu wako,
gwe nabaagala obwesige bwo kati n'ogamba kati ono Bosco
uchukue uaminifu wako useme sasa Bosco
yalina okumpa buli kye neetaaga,
ndiye anastahili kunipa kila hitaji langu.
ne muteekawo n'ekyawandiikibwa anti abakyala tulina kuweebwa basajja, Bayibuli bw'egamba.
Mweka hadi maandiko, sisi wake tunastahili kupewa na wanaume.
Leka nkubuulire, Katonda ogamba nti obwetaavu bwo bunaabanga ku musajja,
Wacha niwaambie, Mungu kusema mahitaji yako itakuwa kwa mwanaume ilikuwa ni laana.
ekyo kyali kikolimo. Bwe baali boonoonye, Katonda bwe yali akolima n'agamba Kaawa, naawe ekikolimo ojja kuzaaliranga mu bulumi, ate n'obwetaavu bwo bunaabeeranga ku musajja.
Walipokuwa Mungu alipokuwa na laana akaambia na wewe pia laana, utazaliwa kwa uchungu, tena mahitaji yako itakuwa kwa mwanaume.
It was a curse.
Ilikuwa laana.
Leka kisanyukiramu anti munnaye baagamba obwetaavu bwaffe.
Wacha kufurahia ati walisema mahitaji yetu kwa mwanaume.
Mukyanjagala oba nedda?
Mnanipenda au hapana?
Era Bayibuli egamba onoolyanga mu ntuuyo zo.
Biblia inasema utakula kwa jasho yako.
Abaayi, entuuyo ze bagamba okulya baali bakolima.
Jasho ambayo alikuwa anasema ilikuwa laana, ilikuwa laana.
It was a curse. Mukyanjagala oba nedda?
Bado mnanipenda hapana?
Oba nkyusizza enjiri?
Hao ni mabadilisha injili.
Kati gwe n'ostrugglinga, Abantu tebakuwa na musaala, anti bagamba onoolyanga mu ntuuyo zo.
Wewe ukapambana wewe. Wengine unafanyia watu wakulipi. Walisema utakula kwa jasho yako.
Tuli kulya mu ntuuyo zo.
Tunakula kwa jasho yetu.
Ojja kulya mu ntuuyo paka ddi?
Utakula kwa jasho yako hadi lini?
Waliwo ebiseera by'olina okwesettinga in the will of God.
Kuna wakati ambao unastahili kujipanga kwa mpango wa Mungu.
Ojja kulekera okulya mu ntuuyo zo, Katonda akusetingira abantu.
Utaachia kula kwa jasho lako, Mungu akupangie watu.
Nga mugamba bw'oyagala okufumbirwa, si gwakwana omusajja.
Unataka kuoleka, sio wewe unatangaza mume.
Eyo struggle.
Hiyo ni kupambana tu,
Olwokuba time ye etuuse,
maana wakati yako imefika.
kati gwe onoonya brother waali,
Wewe unatafuta ndugu wako wapi?
n'omuyisa akabina ku mumwa,
Ukazungusha nyuma yako kwa mdomo wako, ukavaa mikono za sweta kwa miguu.
n'oyambala emikono gya sweta. Leka teri brother mugezi agenda kuwasa kubanga oyambadde emikono gya sweta.
Ndugu ni mwakili sana,
Nedda,
atakuoa yako mwenye atakuwa umevaa mikono, utapata mpumbavu mwenzako.
ojja kufuna musiru munno. Abakyala mukyanjagala?
Wake bado mnanipenda?
Abamu mukyusa n'essaala.
Wengi wenu mnabadilisha hadi maombi.
Mukama anindiridde nkooye,
Mungu nimeongoja hadi nimechoka, lakini Mungu yote atakayenipea ndio mwenye nitachukua.
naye Mukama yenna gw'onompa nze naatwala. Ajja kuleetera omuntu agenda okukuba emiggo,
Atakuletea mtu atakayekucharaza fimbo, wewe pia ujue.
naawe okinyonyoke. Haleluya.
Amen.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Bwe tuyingira mu ndagaano ya Mukama, tujja kuva mu struggling.
Tukiingia kwa agano la Mwenyezi Mungu, tutatoka kwa kupambana.
Katonda abeere nga yakola ebintu, Mukama nga yakola bye weetaaga.
Mungu akiwa anatenda mambo, Mungu akiwa anatenda mahitaji yako.
Nze nina ebintu bye ntuuseeko naye nga tomanyi na bbeeyi.
Niko na vitu ambavyo nimefikia, lakini sijui hata pesa ngapi.
Nabawa obujulizi wano nti waliwo ekitanda kye naweebwa.
Niliwapa ushuhuda, kuna tena niliyopewa.
Oli najja ngamba pasita
Ule akuja kusema mchungaji,
nga balimu kuba transfer,
walikuwa wanampeleka mahali pengine,
naye ali kulowooza ekkuga ogutanda engeri gy'anajjamu nagwo tegumanyi.
anafikiria kitanda tena naye aje.
Nali ndi awo nga nkubira essimu,
Nilikuwa niko hapa nikasikia mwito wa simu, mchungaji uko wapi?
pasita oliwa? Konze ndi wano ku kyaki.
Sema niko kanisani.
Omanyi awo bwe tubeera ku kanisa mulowooza tumala budde.
Wengi wetu tulikuwa kanisa mndani tunaharibu wakati.
Ajangu.